Kukosekana kwa soko la uhakika la mbaazi kumeathiri ukusanyaji wa mapato ya halmashauri ya wilaya Newala mkoani Mtwara kushindwa kufikia lengo la ukusanyaji huo, hali ambayo inatia hofu katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Akizungumza na MCL Digital, mkurugenzi wa halmashauri hiyo Musa Chimae, baada ya kumaliza kikao cha baraza la madiwani, amesema kuwa hali hiyo imewaathiri kwa kiasi kikubwa katika ukusanyaji wa mapato ya halmashauri hiyo, huku mwenyekiti wa halmashauri hiyo Chitwanga Rashid akisema kuwa wana wasiwasi wa baadhi ya miradi kushindwa kutekelezeka.
Lakini mwaka huu kwa soko la mbaazi tukilinganisha na mwaka wa jana tumeathirika mno. Mwaka jana mwezi kama huu tulikuwa tumeshapata zaidi ya milioni 118, lakini robo hii mpaka tunakamilisha hivi hadi sasa hivi tumeshapata milioni 12 tu. Wakati mwaka jana mpaka tunamaliza bajeti tulikuwa tumeshakusanya zaidi ya milioni 178 kupitia ushuru wa mazao mchanganyiko ikiwemo mbaazi na makopa, lakini mpaka sasa hivi tunavyoongea hivi tumeshakusanya milioni 12 tu kwa mazao haya ya mchanganyiko. Kwa hiyo tumeathirika sana sisi kama halmashauri, kwa sababu sehemu ya hayo mapato tulikuwa tumeweka katika mipango yetu ya kibajeti kwa ajili ya kuendeleza miundombinu ya madarasa. Kama mnavyofahamu tuna changamoto za madarasa, vyoo, dispensary zetu tuna nyingi, tunatakiwa tuzikamilishe kwa wakati ili wananchi waendelee kupata huduma na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo soko la mbaazi kwa kweli limetuathiri sana sisi kama halmashauri ya wilaya ya Newala.
Sasa ukiangalia katika bajeti iliyopita tulikuwa tunachukua shilingi 65 kwa kilo. Sasa leo unapochukua 3% ambayo ni shilingi 43 na senti 50, maana yake umeshuka kwa mapato. Na hiyo inasababisha nini? Bajeti tuliyoipitishiwa na bunge hatuwezi kuitekeleza kwa sababu tumeshuka kwa asilimia 33.1, kitu ambacho kwa namna yoyote kama hatutaongeza juhudi za aina yoyote hatuwezi kufikia makusanyo ya asilimia 80 ambayo serikali inahitaji.
Kwa upande wao, baadhi ya madiwani wa halmashauri hiyo wamesema kutokana na hali hiyo, madiwani wanatakiwa kutafuta vyanzo vingine vya mapato ili waweze kufanikisha utekelezaji wa baadhi ya miradi.
Kwa sababu kama ninavyosema, mimi leo kama diwani nimeingia udiwani, sina hela. Inatakiwa sasa nipitie kwenye upande wa makusanyo. Sasa kama asilimia haikupatikana na mimi sina hela mifukoni, sina msaada mwingine, inalazimika sasa kwa kuepusha maneno kwa wananchi au wale wananchi waliokuwepo kule ndani ya kata yangu, natakiwa sasa nitumie nguvu ya kutafuta uchumi mwenyewe, nipita na hangaika ili niwaongezee miradi yao iende, lakini vinginevyo hawawezi kutoka hatua hii kuingia hatua nyingine. Lakini imekuwa ni kero, tumekwama bila kurudi 5%.
Ununuzi wa zao la mbaazi ili tu halmashauri iweze kupata ushuru wa kutosha wa kuweza kufanyia mambo yao ndani ya halmashauri, kwa sababu zao la mbaazi watu walijikita sana safari hii na wamelima kwa kasi zote, na mbaazi ziko nyingi tu majumbani humu zimekaa tu zinataka kuozeana, na ndio tatizo kubwa hilo.
Kilimo cha mbaazi kwa msimu wa mwaka 2016-2017 wakulima waliuza shilingi 1500 kwa kilo moja, huku msimu wa mwaka huu zao hilo likikosa soko la uhakika, hali ambayo inapelekea wakulima kuuza shilingi 150 kwa kilo.